Somo la kitabu cha Mambo ya Nyakati. Ndipo Daudi akamtukuza Mwenyezi Mungu mbele ya mkutano wote akisema: Utukuzwe milele na milele, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yetu Israeli. Ukuu ni wako, e Mwenyezi Mungu, una nguvu, utukufu, ushindi na enzi. Vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni vyako. E Mwenyezi Mungu, ufalme ni wako, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako, vyote wavitawala. Uwezo na nguvu vimo mkononi mwako, nawe wawakuza uwapendao na kuwaimarisha wote. Sasa, e Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Neno la Bwana.
Paulo kwa Timotheo. Lakini wewe mtu wa Mungu, jiepushe na mambo hayo. Zingatia uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na unyenyekevu. Piga mbio kadiri uwezavyo katika shindano la mbio za imani, ukajipatie tuzo la uhai wa milele uliloitiwa wakati ulipokiri imani yako mbele ya mashahidi wengi. Mbele ya Mungu anayevipa vitu vyote uhai, na mbele ya Yesu Kristo aliyetoa ushahidi na kukiri ukweli mbele ya Ponsio Pilato, na kuamuru ushike maagizo yako na kuyatii kwa uaminifu mpaka siku ile atakapotokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kutokea kwake kutafanyika wakati ufaao uliopangwa na Mungu mwenye heri na aliye mtawala pekee, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye peke yake anaishi milele katika mwanga usioweza kuharibiwa na mtu. Hakuna mtu aliyepata kumwona au awezaye kumwona. Kwake iwe heshima na uwezo wa milele. Amina. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Walipokwisha kula, alimuuliza Simoni Petro, mwana wa Yohane, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Naye akajibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza wana kondoo wangu. Kisha akamwambia mara ya pili, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Petro akamjibu, naam Bwana, wajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kweli nakuambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mishipi na kwenda kokote ulikotaka. Lakini utakapokuwa mzee, utanyosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikopenda kwenda. Kwa kusema hivyo, alionesha jinsi Petro atakavyokufa na kumtukuza Mungu. Kisha akamwambia, nifuate. Neno la Bwana.